Yakulu, akisema, lirajulin, akimwambia mtu, raaitu ibn Umara, nilimuona Abdallah bin Umar radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, yakulu lirajulin, akisema kumwambia mtu, alimwambia hivi: inni la abghidhuka, e bwana mkubwa, mimi nakuchukia sana wewe. Inni la abghidhuka, mimi nakuchukia sana, fillahi, lakini chuki zangu ni kwa ajili ya Allah, sikuchukii kikawaida kawaida, nakuchukia fillahi, kwa ajili ya Allah. Thumma qala li ashabihi, kisha akasema kuambia watu wake, akasema innahu, hakika yule jamaa namchukia kwa sababu yataghanna fi adhanihi, anaghani sana kwenye kuadhini kwake. Yani kuna watu waghani wapitiliza, lakini kwa leo waonekana ndo wanaoadhini uzuri. Yataghanna fi adhanihi, anaghani sana katika kuadhini kwake, la kwanza hilo. Lakini pili, wa yaakhudhu alaihi ajra, anachukua malipo katika kuadhini kwake. Kwa mambo mawili haya mi namchukia sana, anaghani sana, lakini pia anachukua malipo katika kuadhini kwake. Na tulipita huko nyuma jamani, kama mnakumbuka, katika mambo ambayo hayatakiwi, muadhini anatakiwa aadhini asichukue malipo katika kuadhini kwake. Kwa hiyo Abdallah bin Umar akasema anamchukia huyu jamaa kwa sababu hizo. Sie twampenda mtu anayeghani, adhana zetu aghani kupitiliza. Lakini jambo la nne ambalo limeongezwa kwenye kuadhini ambalo halimo kwenye adhana, atasbihu kabla alfajiri, zile tasbihi wanazozitoa watu kabla ya swala ya alfajiri. Atasbihu fil fajri, zile tasbihi wanazozitoa watu katika kabla ya alfajiri, wanatoa tasbihi kabla mtu hajaadhini, aleta tasbihi zake katika adhana. Qala fil Iqna'i, amesema mwana wa chuoni katika kitabu kinaitwa Iqna'i wa shirhihi, na kwenye shirhi ya Iqna'i, min kutubil Hanabila, ni katika vitabu vya Kihambalia hivyo. Kasema hivi: wamasi wa ta'dhin, na yale yote yasiyokuwa adhana, kabla alfajiri, yanayofanywa kabla ya alfajiri, mina tasbihi, kuanzia kutoa tasbihi watu, wanashidi, na wengine kutoa anashidi, wanatoa nashdi, wa rafi'i sauti, na kunyanyua sauti zao, biduai, kuomba dua, wanahau dhalika, na mfano wa hayo, fil maadhan, katika minara ya kuadhinia. Falaisa bimasnunin, jambo hilo si sunna. Falaisa bimasnunin, jambo hilo si sunna. Wama min ahadin, na hakuna yoyote, min alulamai, katika wanavuoni, qala, aliyesema innahu yastahabu, ya kwamba jambo hilo linapendezeshwa. Hayupo mwanachuoni aliyosema hivyo. Bal huwa, bali kufanya hivyo, min jumlati lbidai, ni miongoni mwa jumla ya mambo ya uzushi, almakruha, yaliyokuwa yamechukizwa. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu mambo hayo, lam yakun fi ahadihi sallallahu alaihi wasallam, hayakuwepo katika zama zake Mtume, rehma na amani juu yake, wala fi ahadi ashabihi, wala hayakuwepo katika zama za masahaba zake. Walaisa lahu aslun, na isitoshe, walaisa, hayana lahu mambo hayo, aslun, hayana dalili, fi ma kana, katika yale ambayo yaliyokuwepo, ala ahadihim, katika zama zao Mtume, ambayo kwa dalili hiyo yuraddu ilaihi, mambo haya yatarejeshwa kwenye dalili hizo. Hakuna hizo dalili. Tupo jamani? Kwa hiyo falaisa li ahadin, haitakikani kwa yoyote, an yaamura bihi, kuamrisha kufanywa hayo kabla ya swala alfajiri. Watu wa tasbihi, sijui watu wa subhanallah, wanafanya madhkari zao, wanaleta madua, wanaleta anashidi, makelele, sijui sala sala. Hakuna yoyote ambaye anapaswa kuliamrisha hilo. Wala yunkiru ala man tarakahu, wala haitakiwi kumkemea na kumgombeza atakayeacha kufanya hivyo. Yaani leo kitokezea mtu kaadhini swala alfajiri akawa hakuleta hayo mambo aliyoyazoea, sijui swala swala na mengineyo, akaadhini moja kwa moja, akatokea mtu akamgombeza, we bwana, unaingia kuadhini tu, hukuleta zile dua zetu, hukuleta adhkari zetu. Huyu anayefanya hivi kumkataza huyu afanya sivyo. Yani yule atakayeacha kutokuyaleta atakayoyaacha hayo hafai kugombwa kabisa. Wala yuallaku istihqaqu rizqi, na wala jambo hilo halifungamanishwi Kwa anayefanya hivyo istihkaki riziki, kwamba anastahiki kupewa riziki, yani kupewa mshahara. Yani kama mathalan mtu alipwa mathalan, basi huyu afanye hafai kulipwa. Istihkaku riziki bihi, yani kustahiki kupata riziki kwa jambo hilo hastahiki. Liannahu, kwa sababu ukimpa riziki huyo, yani ukimpa msaada mtu kama huyo, inakuwa i'anatun, unasaidia na wewe ala bid'atin, unasaidia juu ya uzushi huo uendelee. Wala yalzimu fi'luhu, na wakati hakuna ulazima wa kufanywa hayo. Jamaa, nafahamika? Hakuna ulazima wa kufanywa hayo tena. Walau sharatahu alwakifu limukhalafati sunna, hata kama sharatahu, hata mathalan wewe uchaguliwe kuwadhini msikiti fulani na uambiwe msikiti huu bwana kuna mfadhili, wewe kuna malipo, kwa mfano kuna sadaka zatolewa kwa wale waadhini. Sasa mwenye msikiti au mfadhili akakuwekea sharti, alwakifu, yule atakayekusimamisha pale, kwamba lazima utuletee mambo yetu haya, basi haifai kuletwa. Kwa nini? Limukhalafatihi sunna, kwa sababu mambo hayo yanakwenda kinyume na utaratibu wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi kitabi, na katika kitabu kinaitwa Talbisu Ibilisi, kuna kitabu kinaitwa Talbisu Ibilisi, yani mchanganyo wa Ibilisi anavyowachanganya watu. Yani Ibilisi, kitabu ni kizuri sana kukisoma jamani. Kazungumzia mle yule shekhe jinsi ya Ibilisi anavyofanya mbinu zake za kuwapoteza watu, anawaletea kitu kinaitwa talbis. Talbis yani anawachanganya watu. Ndio kama hivyo kwa mtu mwema, kwa mtu ambaye ana mwema, Ibilisi hampeleki kwenye mambo ya baa, hapana, ajua huyo hawezi kufanya, anampeleka kwenye mambo yanayoendana naye. Ndio kama hivyo, kama muadhini kwa mfano, hampotezi kwenda kumwambia akaimbe tarabu, la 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 la, atamuingiza kwenye adhana yake, amuingize kwenye kughani, ampendeshe aghani kama vile aimba tarabu. Basi keshamchanganya, keshampoteza kwa hapo. Tuko pamoja eh? Yaani kila mmoja Ibilisi anamchanganya kwa pale alipo. Akiwa ni imamu, basi atapotezwa na Ibilisi kupitia ule uimamu wake. Sasa hicho kitabu kimezungumza mbinu nyingi za Ibilisi, jinsi anavyowachanganya watu. Sasa kwenye kitabu hicho Talbisu Ibilisi li Abdurrahman ibn Jauzi, cha huyo Sheikh Abdurrahman ibn Jauzi, anasema hivi: waqad raaitu, kwa hakika nimewaona mimi, man yakumu bilailin kathiri, watu ambao wanasimama bilailin kathiri, usiku mkubwa sana, ala almanarati, wanasimama kwenye minara hiyo, fayaidhu, wanaanza kutoa mawaidha usiku mkubwa, mtu atoa mawaidha kabla ya adhana hapo, moto huo, amkeni na hivi na hivi, wayadhkuru, na akiwakumbusha watu, wayaqrau suratan, akisoma sura fulani min alqurani, wengine wanasoma Qurani tena bisautin murtafi'i, kwa sauti iliyonyanyuka ya juu kabisa. Fayamnau nnasa, mwenyewe anafanya vizuri, lakini kilichopo hapo, fayamnau nnasa, kumbe anawazuia watu min naumihim, kutokana na usingizi wao. We alfajiri hiyo unapanda juu unapiga Qurani alfajiri hiyo, watu wamepumzika, unawazuia tu kulala, unapiga mikelele, wanawazuia tu kulala usingizi wao. Wayukhlitu, na wengine wanawachanganya alal mutahajjidina, wanawachanganya wale wenye kufanya tahajjudi, qiraatahum, kwa visomo vyao hivyo. We ukinyanyuka usiku wapiga mikelele, wengine waliolala utawafanya wasilale kwa kelele zako, lakini kuna wengine hawajalala wanafanya tahajjudi. Sasa vile Qur'ani uisomayo wewe kule kwenye minara yako ya kuadhinia au kwenye bomba lako, unawachanganya watu kwenye tahajudi zao, kisomo chako au hiyo mikelele yako, unawachanganya watu ambao wako kwenye tahajudi wakati ule. Tupo jamani? Wa kullu dhalika min almunkarati, yote hayo ni katika mambo mabaya hayatakiwi kufanywa. Kwenye kitabu hicho kasema hivi shekhe huyo.